Bwana Yesu asifiwe popote pale unaponitazama. Mimi ni Prophet Rabel Akio wa Huduma ya Ukombozi iliyoko Arusha, Maji ya Chai, nchini Tanzania. Nikualike wewe siku ya kesho Jumanne katika ibada kubwa, siku ya nne ya ibada hii ya ukombozi wa eneo la uchumi au eneo la kifedha. Yako maswali mengi juu ya watu walio wengi wanajiuliza, kwa nini mimi ninapambana lakini stoboi kwenye eneo la kifedha? Kwa nini kila nikishika fedha haifanye kazi au haitulii mkononi? Kwa nini nikijaribu kupambana hivi nitoke kimaisha sitoki? Sikiliza, Kumbukumbu la Torati 8:18, Biblia inasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Ikumbukwe kwamba nimefundisha tangu Jumanne ile ya kwanza ya kwamba hakuna mtu chini ya jua aliye masikini, ila watu wengi wanaonewa. Ikumbukwe kwamba hakuna mtu hata mmoja chini ya jua hili aliye masikini, ila maisha ya wengi yanaonewa na yamekandamizwa chini. Mungu ametupa neema wiki hii ambao ni siku sita. Tumeanza Jumanne iliyopita, siku ya Alhamisi, siku ya juzi Jumamosi, na kesho Jumanne ni siku ya nne. Kumbuka tumebakiza siku tatu tu, yani siku ya kesho Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumamosi itakuwa ni hitimisho kuu la kuhakikisha kila aliyekuwa masikini anakuwa tajiri. Wale walionifuatilia wameelewa vizuri nini kilikuwa kinawakwamisha. Inawezekana wewe unayenitazama ndo mara ya kwanza unasikia habari hii au ndo mara ya kwanza unapata hii habari. Mapema sana ndugu yangu, siku ya kesho njoo upate utatuzi wa eneo lako la kiuchumi. Njoo upate utatuzi wa eneo lako la kiuchumi siku ya kesho Jumanne, mapema kabisa kuanzia saa 4 asubuhi malango yatakuwa yako wazi hapa kuhudumia walio wengi. Na kumbuka kwamba siku ya kesho nilikuagiza njoo na shilingi 1000 na nitaweka mkono juu ya walio wengi. Kitabu cha Hosea 12:13 Biblia inasema kwa mkono wa nabii Israeli walitoka utumwani na kwa mkono wa nabii Israeli walihifadhiwa. Kesho nitakuwekea mkono kila mmoja utakayeingia katikati ya madhabahu hii. Haijalishi kwamba utakuwa na wingi wa namna gani, lakini kila mmoja nitajitahidi kwa kadri Mungu alivyonipa maagizo, nitaweka mkono juu ya mmoja baada ya mwingine, na kila ambacho Mungu ataniambia siku ya kesho hakika nitakiwakilisha juu ya maisha yako. Mapema sana siku ya kesho Jumanne, shika mumeo, ndugu jamaa na marafiki wote, tukusanyike hapa siku ya kesho. Uwe na mchana ulio mwema.